Kama ilivyowekwa wazi kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zitabahatika kutembelewa na kombe la dunia. Hii ni katika ile ziara ya kulitembeza kombe la dunia katika nchi za Afrika. Kwa hiyo Tanzania ikapata bahati ya kuwa miongoni mwa nchi 9 ambapo kombe la dunia litapita. Sasa siku ya leo Jumanne Mei 31 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelipokea kombe hilo la dunia halisi kabisa ndani ya Ikulu jijini Dar es Salaam. Fahamu kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi 9 ambazo zimebahatika kutembelewa na kombe la dunia katika ziara yake ya kulitembeza kombe hilo katika nchi za Afrika. Hata hivyo, hii ni mara ya 4 kwa Tanzania kulipokea kombe la dunia, ambapo katika ziara ya sasa kampuni ya Coca-Cola ndiyo mdhamini mkuu. Ikumbukwe kwamba michuano ya kombe la dunia yani World Cup imepangwa kuanza kurindima Novemba 21 hadi Disemba 18 mwaka huu huko nchini Qatar ama Qatar. Hivyo Tanzania tumebahatika siku ya leo mama yetu Samia Suluhu Hassan amelipokea kombe la dunia ndani ya Ikulu jijini Dar es Salaam. Yote kwa yote, tusubirie kile ambacho kitazidi kuendelea kuhusiana na taarifa hii. Huenda na sisi wananchi wa kawaida tutapata nafasi ya kuliona kombe hilo la dunia katika namna yoyote ile ambayo serikali itaweza kutengeneza, pale ambapo serikali itaona labda sisi wananchi wake tunahitajika pia kulitazama. Kwa hivyo wanaweza wakatengeneza namna yoyote ambayo sisi Watanzania wengine tukaweza kuliona hilo kombe la dunia. Maoni na comment yako iko vipi? Of course hii trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.